Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, kwa mara nyingine pia ni Al Huda TV kutoka Burundi, na hapa tuko nchi ya Tanzania, jiji la Dar es Salaam, ambao miongoni mwa mashekhe ambao tumekuja katika ziara ya kuweza kuhakikisha kwamba tumekuja kuwatafuta baadhi ya mashehe kadhaa ili kuwauliza maswali na malengo makubwa kuendelea kuitanua Al Huda TV Burundi ili kuweza kuibeba katika kimataifa. Leo tuko naye hapa ndugu yetu, kaka yetu ni Ibrahim maarufu anamuita Mkongomani. Katika ziara yetu pia tutahakikisha tumewaleta mashekh mbalimbali katika safari yetu hii hapa ya Tanzania, jiji la Dar es Salaam. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Video zako zimetembea vizuri sana katika nchi yetu ya Burundi, na si mara ya kwanza pia na wewe kutembea Burundi. Miongoni mwa video ambayo imeingia sana ni video ambayo ulikuwa unazungumzia wanaume ambao wanafanya achuchu achuchu.
Naam. Naam.
Hiyo imefika vizuri sana, lakini malengo sio kuizungumzia hiyo.
Naam.
Hivi kati ya mwanamke na mwanaume ni nani anafaa sana kupendwa ndani ya ndoa?
Da kwanza, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala man alladhi ba'atha fina rasulahu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru kwanza Sheikh Hamza, umetoka mbali kaka, umetoka Burundi, umeonyesha mapenzi ya kutujali, na ulipofika hapa ukasema ndugu yangu huyu atakuwa ni wa kwanza, na umenitafuta. Alhamdulillah, tuko hapa tena, tuko gorofani kabisa, juu kabisa.
Na
Swali lako lirudie.
swali linauliza kati ya mwanamke na mwanaume ni nani anafaa kumpenda mwenziwe sana?
Hakuna kwanza anayetakiwa kumpenda mwenzie sana, wote wanatakiwa wapendane kwa viwango vilivyo sawa, lakini ni jambo ambalo ni gumu kutokea.
Na
Lazima kuna mmoja ambaye atatakiwa atakuwa amempenda mwingine zaidi ya mwingine, lakini kikanuni, kimaumbile, mwanamke anapenda sana kuliko mwanamume. Mwanamke anapenda sana kuliko mwanamume kwa sababu ndiyo kanuni ya kimaumbile. Lakini mfano mzuri, wapo wanawake ninawazungumzia ni wale walioshiba takwa, sio wale wanawake wa michopo. Pale Burundi kuna wale wanawake wa michopo ambao ukikutana naye tukimfanyia hivi tu mambo haujambo, tayari ya akili yake ni hela tu. Siwazungumzie hao, nazungumzia wanawake walioshiba takwa ya Mwenyezi Mungu. Huwa wakipenda wanapenda mwanamume mmoja,
sawa
na akimpenda huyo mwanamume mmoja atampenda kweli kweli. Ndio utaona mwanamke akipenda anapenda mwanamke mmoja, aina wanawake nawazungumza. Lakini sisi hatujaumbwa hivyo. Wewe unajua Allah ameshatupa ruhusa ya wanawake wangapi?
sawa sawa,
Kwa sababu amejua hakuna mwanamume anayetosheka na mwanamke mmoja.
wanne moja,
Kwa sababu si kazi yetu ni kutamani na kupenda, kutamani na kupenda. Sasa kwa sababu Mungu akaona tutafanya zina sana, akatupa ruksa, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Lakini ushahidi wa mwanamke ili ujue kwamba ni Mungu ameamini huyu ni kiumbe ambaye akipenda amependa. Hakuna aya wala hadithi hata ya bahati mbaya inayosema kwamba mwanamke anaweza akaolewa na wanaume wangapi? Wawili. Mwanamke mwanaume wake ni huyo, ni mmoja. Kwa hiyo mwanamke ana mapenzi zaidi kuliko mwanamume.
sawa sawa,
Lakini pia ni kuongezea hapo hapo, ni nani anayetakiwa kuleta furaha ndani ya nyumba kati ya mwanamke na mwanamume? Sababu wanaume wengi tunaitafuta furaha ndani ya nyumba, furaha ambazo hatujaziweka ndani ya nyumba. Baada ya mapenzi, mwanamke kukupenda mwanamume, na mwanamke ni mwepesi wa kuonyesha mapenzi, kuambia watu, kupeleka message kwa watu, this guys I love him more than explanation. Watu wajue ni kwa kiasi gani anampenda mume wako. Wewe kazi yako sasa, ukishajua mume wangu, mke wangu ananipenda, kazi yako wewe ni kumpelekea furaha.
na
Na furaha ya mwanamke Shamza sio vitu vikubwa. Akikupikia chakula, umeisha kula, unamwambia mke wangu sogea, unamshika kiuno, unamwambia mke wangu asante kwa chakula kitamu, Allah akuzidishie. Utamwona pale mwanamke anacheka cheka, asante jamani mume wangu asante. Hizi ndio starehe ambazo wanawake wanapenda. Lakini leo mwanamume anakula chakula kikiwa kitamu hashukuru, lakini anangoja sasa siku amekula chakula pengine mwanamke chumvi imemteleza imekuwa nyingi, utamsikia Mama Juma, hapana hapana, wewe mwanamke utaniua, hii chumvi imekuwaje? Lakini jana chakula kilipokuwa kitamu hakumuita kwa ajili ya kushukuru kwamba mwanamke umepika chakula kitamu asante, ila amesubiri wakati chakula kina mapungufu ndio analalamika.
sawa sawa,
Lakini pia Kitu cha pili ambacho mwanamke anapenda ni sifa. Mwanamke amekuwa tayari, anataka kutoka labda kwenda kwenye sherehe au anatoka kwenda kutembelea jamaa, si amevaa na wewe uko nyumbani, basi wewe mwanaume jukumu lako ni moja. Akishavaa unamwambia mke wangu njoo, unaanza kumwagia sifa. Wallahi mke wangu umependeza, utasikia asante. Una macho ya vikombe, utasikia asante. Una nyusi za hariri, utasikia asante. Una kitofu cha lindo, utasikia asante. Una tumbo la kompyuta, utasikia asante. Hivi ni vitu ambavyo wanawake wanavipenda sana. Sasa matatizo, kwa kuwa wanaume tumeshindwa kuwasifu wake zetu wanapovaa, tumeshindwa kuwasifu wake zetu wanavyotupikia, ndo pale unakuta mwanamke akisifiwa barabarani haraka sana anapokea sifa hiyo, kwa sababu nyumbani hafanyi nini? Hapati. Lakini barabarani akipita tu, anti mambo poa, umependeza, unasikia sio mume wake, oh, asante jamani, kuwe kaka hivi nimependeza, umependeza, kwa sababu nyumbani havipati. Nadhani hii klipu kama wanaume wataisikia, wasicheki tu, waangalie maudhui iliyomo ndani, itatufundisha. Ndivyo alivyokuwa akikaa Mtume Muhammad na wake zake, na mmoja wapo ni Bibi Aisha.
Sallallahu.
Hadithi inasema alikuwa akimaliza kula, anamchukua mke wake ameshanawa vizuri, anambusu kwenye paji la uso na kumwambia asante mke wangu, umepika chakula kitamu, Mwenyezi Mungu akupe kheri.
Mashallah.
Bibi Aisha akivaa, mpaka siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anarudia nyumbani, anamkuta Bibi Aisha anafanya nini? Analia. Anamuuliza, madha tabki ya Aisha, unalia nini? Anamwambia Rasulullah, nalia yani takunu mutakabbiru, yani takabbaran fi shiddati inadi al-kufar wa bi ghiyabi akhlaqin ala laqat wa dhuthariba al-umur wa yazulu al-wifaqi baina al-ifrad wal jamaa. Mambo mengi sana. Mwisho akamwambia Rasulullah, ninalia na walilia wanawake wanaokuja, watakaokuja baada yangu watakuwa ni wakosefu wa tabia, hawatowaheshimu waume zao. Sasa Mtume wakati Aisha analia, unajua sehemu mbili zinamfanya mtu awe na sura mbaya, hata kama awe na sura nzuri, hata kama una sura nzuri kwa namna gani, lakini hizi sehemu mbili lazima sura iharibike kwa ghafla. Sehemu ya kwanza ni chooni.
Sehemu gani hizi? Naam.
Chooni, hata kama una sura nzuri kiasi gani, lazima chooni iharibike. Sehemu ya pili, ukiwa unalia, kama mtu anabisha, fanya interview, chukua kioo, nenda chumbani, jifungie, afu jitazame, afu ufanye tu kama unalia hivi, utaona sura inavyoharibika. Lakini Mtume Muhammad alipomuona Aisha analia, kwa sababu analia kilio mbele ya mume wake. Wanawake wengi hawajui kuna kilio cha kulia mbele ya mume na kuna kilio cha kwenda kulia msibani. Wanawake wa siku hizi hawajui cha msibani analeta mbele ya mume, cha mbele ya mume anapeleka wapi? Msibani. Sasa kwa sababu Aisha alikuwa analia mbele ya Mtume, anamuhamasisha mume wake kwamba analia, hata sura ikuharibika. Matokeo yake Mtume akayasifu machozi ya Aisha, akamwambia, ya Aisha, wallahi aluyunika kataswiru dumu kama taswiru nabii fi turabi tuqa. Aisha, macho yako yanatoa machozi, utafikiri ni chemchemi inayopita katika udongo wenye kuteleza. Mke wangu mashallah, akamsifu akamsifu, manake analia kilio cha mbele ya mume. Yani mwanamke anapolia kilio kile kinachohitajika kulia mbele ya mume, unatakiwa umuhamasishe mume wako akubembeleze. Unalia kwikwi vikukwikwi kidogo vile, Yani mwanaume mwenyewe utamwona ghafla amefika, mke wangu pole pole. Mwanamke unasikia tayari. Lakini leo wake zetu hawalii hivyo. Unasikia mpaka nyumba ya saba wanasikia. Kwa hiyo turudi katika swali lako la msingi, mwanamke anapenda zaidi kuliko mwanamume.
Asante sana. Hivi?
Lakini kuna kitu kimoja Sheikh Hamza, niwakumbushe wasikilizaji.
Naam, naam. Naam.
Tumekuwa tukitukanwa sana baadhi ya watu kwenye pale chini, ukiangalia kwenye komenti wanatutukana.
Naam, naam.
Unakosea ndugu yangu Muislamu. Mimi sijakaa hapa kusema nimekamilika, nina mapungufu, na wala sio kwamba nina elimu kubwa sana, ila kama nimekosea, muone Sheikh Hamza, namba zangu anazo, nipigie simu unipe ushauri ili tuboreshe, tufanye kitu kizuri zaidi.
Naam. Sawa. Mashallah.
Hakuna aliyekamilika, bali alkamalu lillah, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu.
Mashallah. Na hiyo ndio ziara yetu kuhakikisha kwamba tumefika hapa Dar es Salaam pia, na mapokezi ni mazuri kama unavyoona, tuko kwenye gorofa. Tazama video clip hiyo, ni sehemu ambapo hapa tupo na tutakaa hapa kwa takriban zaidi ya masiku kadhaa, na tutakuwa tukimleta mmoja baada ya mwingine. Mimi ni Hamza Mahane kutoka Burundi, na hii ni Al Huda TV.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.